Jumla ya washiriki 145 waliohitimu mafunzo ya udereva bodaboda tarafa ya Mtama wameshiriki zoezi la kujitolea damu katika zahanati ya Mtama ili kuchangia benki ya damu katika kipindi hiki cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kufuatia ongezeko la ajali barabarani. Abdulaziz Ahmed ndiye ameandaa taarifa hii inayosomwa studio.
Kutokana na uwepo wa ajali nyingi za barabarani ambazo asilimia kubwa huchangiwa na madereva wa bodaboda, wahitimu waliopewa mafunzo ya siku 7 na taasisi ya Anti-Poverty Environmental Care APEC ili kutambua alama za barabarani, faida ya kulipa kodi, ujasiriamali, ulinzi shirikishi ikiwemo elimu ya kujikinga na ukimwi, kwa pamoja wamechangia jumla ya uniti 59 za damu. Akifunga mafunzo hayo na kuzindua zoezi la uchangiaji damu, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amelishukuru shirika la APEC kwa jinsi linavyochangia elimu ya udereva na kushirikisha katika huduma za jamii.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya uhaba wa damu katika hospitali zetu. Sasa tukipata mtu ambaye anafanya mobilization kama hii na vijana wetu wakatoa damu, ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo tena kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Lindi, Ndugu Timanywa na wenzako, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana.
Katika uzinduzi huu tukuombe vijana wote walioendesha kampeni hii na waliokuunga mkono katika kuzindua kampeni hii, kwanza niombe tuanzishe bodaboda Brand Donors Club ya kuendelea kuchangia damu katika mkoa wa Lindi, ili tuendelee kuwapata vijana wengi zaidi watakaoendelea kuchangia damu zaidi kuokoa maisha ya Watanzania ambao wangekufa kwa kukosa damu.
Baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo wamezungumzia jinsi watakavyosaidia jamii, ambapo pia wamezungumza lengo la kuchangia benki ya damu.
Pata faida yake ni kwamba tumejua sheria nyingi za usalama barabarani ambayo itasaidia sisi kupunguza ajali. Pia zoezi la uchangiaji damu litasaidia kwa wale ambao watapata ajali.
Na mchoro katika barabara. Mara nyingi huwa nilikuwa natembea tu na bodaboda au na gari, sifahamu mchoro unaashiria nini. Kwa hiyo nimejifunza ufahamu wa barabara na pia jinsi gani chombo changu ninapenda nikitumia nikiwa barabarani.
Linanifundisha kwamba kuwa na moyo wa kutoa, kwa sababu chochote unachokuwa nacho unapotoa kumsaidia mwenzio unakuwa moyo wa uzalendo na ni haki katika hata sheria za dini. Kwa hiyo mimi kuweza kumchangia mwenzangu asio nayo, basi naridhika kwamba sikufanya kitu kibaya.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.